Huu mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Kwaresma, lakini Yanga tumeshatoka huko. Yaani leo tunamlipa Depu mabilioni ya fedha aje kucheza Yanga, alafu tena tukampe na mganga hela. Sasa Depu tulimsajili kwa ajili ya nini? Kwa hiyo tumesajili watu kama Depu ili kupoteza ajira za waganga. Yaani ajira za waganga zimepotea sasa hivi kwa sababu ya quality ya wachezaji tulionunua.
Huyo Faisali huyo.
Faisali ni mwanetu, kakua pale, watu wote wanajua kwamba Faisali kalelewa na Yanga, lakini baada ya kutokuwa na nidhamu kidogo, baada ya kujiona amekuwa, akaona atoke katika maneno ya sintofahamu. Lakini sisi kama Yanga, kama wazazi, mtoto akinyea kiganja huwezi kuukata. Sisi Faisali tumeshamsamehe na tunamwambia kwamba kesho awe fiti, tunamwombea awe fiti ili tuweze kuonyeshana. Na watu wanatakiwa wajue, na wewe mtangazaji pia unatakiwa ujue kwamba mechi kubwa sasa hivi Tanzania ni Yanga dhidi ya Azam. Ile nyingine iliyobakia ni ya utani.
Bonanza tu.
Unajua utani unaweza mkacheza hata kwa masiala. Yaani mechi ya Yanga na Simba imebaki kuwa ya utani. Cheza kimasiala masiala na nini na kama hivyo, na sisi pia tulionea huruma.